Kuna baadhi ya watu walihisi pengine Baba Levo akishakuwa mbunge basi ataacha kumtetea au kununua au kupambana vita ambavyo Diamond Platnumz mara nyingi huwa anakaa kimya, ila haiko hivyo. Licha ya kuwa sasa hivi ni mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, amemjibu Harmonize mara baada ya Harmonize kumshambulia Diamond Platnumz kufuatia interview ambayo Diamond Platnumz aliifanya siku ya jana wakati akizindua studio zake mpya au studio mpya za Wasafi Media. Baba Levo ameandika ujumbe huu, amesema kwamba mzee wangu, nimesikiliza interview yako jana, kiukweli umeongea vizuri sana. Wewe kama mtu mwenye wafuasi wengi ni lazima muda mwingine uwe unaishauri serikali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kingine ninakuomba usije ukamjibu Kilandage. Sasa hapa hii Kilandage always huwa anamuitaga Harmonize hivyo, kama ambavyo Mwijaku huwa anamuita Diamond nani Mwambino. So anasema kwamba kingine ninakuomba usije ukamjibu Kilandage, anatafuta kiki kupitia wewe. Tangu zamani nilimkataza asishindane na wewe, atafirisika, hakunisikia. Leo hii yupo hoi sana. Kwamba leo hii yupo hoi sana. Mara nyingine utamkuta kwenye makasino anaombaomba watu hela. Baba Levo, ya kweli haya. Kwamba mara nyingine utamkuta kwenye makasino anaombaomba watu hela. Brand imekufa kabisa. Akaweka emoji za kucheka, alafu akasema kwamba juzi alipigana South Africa akarusha grasi, anagombania randi 10,000, yani milioni 1,500,000 ya kibongo. Kuna video kweli ilipostiwa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Harmonize akiwa nje, sijui ilikuwa ni kama restaurant ile, sijui ilikuwa ni nini, I don't know, akiwa pamoja na hisi na wamiliki wa eneo hilo wakizungumza, na wakasema kwamba kuna fujo ilitokea, akarusha grasi hivyo. Kwa hiyo Baba Levo anasema kwamba alirusha grasi kisa kugombania rand 10,000, yani milioni 1,500,000 ya kibongo. Akamaliza kwa kusema kwamba ana hali mbaya sana, usimjibu. Jamani, huyu ni Baba Levo. Kwa wale ambao hawakusikiliza maneno ya Harmonize aliyoyazungumza, naomba nikuwekee hapa umsikilize. Ni baada ya siku ya jana Diamond Platnumz kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itengeneze arena Bongo ili wasanii pia wa muziki na wa filamu ikiwezekana wajimwae mwae wafanye event zao kwenye arena hizo. Msikilize hapa Harmonize alivyomchana Diamond Platnumz.
Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. This is Konde Boy and this video for Tanzanians only. Last night I was online, I'm in Joburg and I saw nice studio. Congrats to my brother and his company and whatever. One thing I didn't like, hakuwa kuna sababu yoyote ya kuiattack government ili trend. One more time, there was no point of we attack government ili iweze kutrend. You get a point. Hakuwa na sababu yoyote. Sababu and the next time ukiwa una address vitu vya kitaifa, just make sure kwamba unasema that's my opinion, isionekane kama wasanii wote ndio tunafikiria hivyo au uwezo wote kufikiria umeishia hapo. You get it? We all need arena, kila mtu anajua, lakini we go step by step kwa sababu kuna uhitaji mwingi zaidi. Umeona, maana tuna uhitaji kuliko arena. So ukichunguza vizuri inakupa kind of selfish idea vibe, kwa sababu watu wanahitaji dawa hospitalini, watu wanahitaji huduma tofauti tofauti, huduma tofauti tofauti mashuleni, watu wanahitaji sehemu, watu wanakesha kwenye mafoleni so that constructions zifanyike. Tunahitaji barabara nyingi zaidi, tunahitaji flyovers nyingi zaidi, kwa sababu watu wakisema leo tunaandaa event hapa watu 20,000 Dar es Salaam, you can't get them together ASAP. Unatakiwa utangaze 6 months watu ndio waweze kuja, na hawezi kuwa watu wa Dar es Salaam. So Dar es Salaam is busy, watu wanatoka mikoani. So hapo unaona kabisa uhitaji roads constructions, unahitaji vitu kama SGR. So as nation we are moving, ukianza ku compare ourselves to others, you lose already. And winning is a mentality, you understand? So me nadhani we good and we are going together. There is no point of, hakuwa na sababu yoyote ya kuviaddress hivyo vitu. Na why I'm recording this video, kwa sababu sitaki inaonekana kama naleta udaa kwa huyu msemaji. I know a lot of artists they cannot say hawawezi kwa sababu zao binafsi, which is I really do appreciate na respect kila mtu his opinions, but sitaki ile kauli ya kuonekana kama samaki akioza mmoja wote wameoza, kwa sababu kwa ninachojua serikali inatubeba wasanii since JPM. Umeona bana, hata enzi za Mzee Kikwete aliweka wasanii pamoja kuwashirikisha katika matukio tofauti tofauti ya serikali. So hii naona kabisa kwamba inaweza karibu mkate hata kwa watu wengine ambao wanapewa favor za kiserikali au wanapewa kazi za kiserikali, wasanii pia.
You get it? Kwa sababu tunaona matukio tofauti tofauti ya serikali, wasanii wanaenda kuperform na wanapata riziki, ikiwemo sisi sote. Okay, so sitaki ile kauli ya kusema samaki akioza mmoja wote wanaoza. We still need government, we still need government na iko hapo mstari wa mbele. You get it? So yeah, we move slowly as a nation, you understand? Kwa sababu hata hivyo viwanja vya mpira ambavyo vinazungumzwa kwa vinafyatuliwa kila siku, tunapokuwa na matukio yetu ya kimuziki tunafanya kwenye viwanja vya mpira. Hivyo wewe utakuwa shahidi, if you're watching this, wewe ni shahidi, na serikali ndio inatoa permission. I don't know what was the idea, lakini I didn't like that. So, sitaki kuonekana kama wasanii wote ndo opinion zetu zimeishia hapo. We do respect my brother, but this is too personal because nation wasanii, ikionekana msanii leo anaizungumzia serikali, tunaonekana ni wote. You get it? Yeah, so tuombe, tusishindikize, tusidemand, you get it? Kwa sababu tutambue kwamba kuna makundi tofauti tofauti. Ukiachana kundi letu sisi la wasanii, kuna walemavu, kuna wagonjwa, kuna walimu, kuna watoto wadogo, kuna makundi tofauti tofauti, kuna watu wanataka elimu, tunataka barabara nzuri, kuna miundombinu tofauti tofauti. Government is doing it. Tuendelee kuiomba government yetu vitu vizuri, lakini tusidemand, kwa sababu ukisema serikali inadharau muziki, I don't get idea. Thank you so much. Don't get personal. This is Konde Boy. That's my opinion. Matter of fact, serikali inajipanga kujenga arena. And I'm real sure, kwa sababu watu wengi kwenye industry wanajua. I'm real sure my brother, you know that. So yes, my brother knows that. You understand? So hii kuongea ni ile kwamba serikali ikianza kujenga arena inaonekana kwamba Diamond ndo alisema. Very cheap publicity. Very cheap. That's very cheap, my nigga. Kwenye kipindi ambacho nchi inaunganika pamoja, we went through a lot. Come on man, shut the fuck.